Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Haitakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kukubalika kule Luo Nyanza pamoja na Western. Zile ni ngome za ODM na ni ngome za Raila Amolo Odinga. Hata kama William Samoei Ruto amekubali kufanya kazi na Raila Amolo Odinga, lakini ground mambo hayajabadilika. Hakuna jambo lolote ambalo limebadilisha ule uamuzi wa wananchi wa kutoka kule Luo Nyanza na Western kukataa kukubali kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Usemi wa viongozi kutoka kule Luo Nyanza, magavana na wabunge, ni dalili kabisa na ishara ya kwamba hawako tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto. Na siku ya leo William Samoei Ruto akiwa kwenye ibada yake kule Migori County, kinyume na matarajio yake, wale viongozi wakubwa ndani ya chama cha ODM hawajaweza kufika ili kumpokelea ama kuonekana wakitaka kukaribia mahali ambapo alikuwa kwenye lile kanisa siku ya leo. Kiongozwa na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga, Simba Arati, Anyang' Nyong'o pamoja na gavana James Orengo, hao wote kutoka kule Luo Nyanza siku ya leo wamejiepusha na kujiunga na William Samoei Ruto na kuhudhuria hafla yoyote ambayo William Samoei Ruto alikuwa anahudhuria siku ya leo. Kama tu vile ambavyo wamekuwa wakizungumza, hasa gavana James Orengo pamoja na Anyang' Nyong'o, wao hawako ndani ya broad based government kama vile ambavyo inaendelea kusemekana ya kwamba wanafanya kazi na William Samoei Ruto. Raila Amolo Odinga yuko pale ndani ya broad based government, lakini ni kama yuko peke yake. Ni vile tu hawataki kumwambia ukweli ya kwamba aliingia, lakini wanachama wa ODM bado hawajakubali kabisa kufanya kazi na William Samoei. Na ndio unaona kila uchao wanaendelea kuikashfu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Hata gavana James Orengo alizungumza na kusema ya kwamba yeye yuko tayari kuingia kwenye maandamano na vijana wa Gen Z waendelee kudai haki, waendelee kudai kufanyiwa kazi na maendeleo kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kutengenezwa kwa broad based government bado hakujaleta manufaa yoyote kwa watu wa Luo Nyanza, bado hakujaleta manufaa yoyote kwa wananchi hapa nchini Kenya. Bado broad based government ilikuwa ni ya kunyamazisha upinzani na viongozi kadhaa tu kutoka kwenye upande wa upinzani wa ODM waweze kunufaika kwa broad based government. Lakini sasa hivi hali ni mbaya sana kwa William Samoei Ruto kule Luo Nyanza. Amekataliwa siku ya leo na viongozi kama Gladys Wanga, Anyang' Nyong'o, James Orengo, Simba Arati. Hao ni viongozi wakubwa pale ndani ya ODM na ni wao tulitarajia kwamba William Samoei Ruto akizuru maeneo kama kule Luo Nyanza, pengine ni wao wangempokelea, wangemlaki na kumkaribisha kule Luo Nyanza. Lakini mambo sasa hivi yanaendelea kuharibika sana na William Samoei Ruto itakuwa ni vigumu kwake bado kupenya na kukubalika na watu wa Luo Nyanza kabla ya mwaka wa 2027. Sasa hivi kuna hiki kifo cha yule mbunge wa ODM, mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo, kifo ambacho kinaonekana kimeanza kuleta tofauti zaidi ndani ya hii broad based government. Viongozi wa ODM wanaikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kifo cha yule mbunge wao wa ODM, mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo, ambaye alipigwa risasi na kuuawa na watu ambao wasiojulikana kule jijini Nairobi. William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo amewahakikishia wananchi na viongozi wa ODM ya kwamba serikali yake itawatafuta wale ambao walihusika na mauaji ya Charles Ong'ondo na kuhakikisha kwamba wamechukuliwa hatua za kisheria. Tayari maofisa wa usalama wamekuwa wakifanya uchunguzi na kuna CCTV cameras ambazo zimekuwa zikionyeshana waliohusika ama washukiwa wa yale mashambulizi kwa yule mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo kule jijini Nairobi. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa William Samoei Ruto akizungumza siku ya leo akiwa kule Migori County, ambako ameendelea kusisitiza ya kwamba broad-based government iko na umuhimu sana hapa nchini Kenya na wataendelea kuungana pamoja kufanya kazi kutimiza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Broad-based government haikutengenezwa ili ianze kuleta vita ama tofauti, ilitengenezwa ili kuleta amani na kuhakikisha kwamba ODM inasaidia UDA ama serikali ya Kenya Kwanza kutekeleza yale mambo ambayo imekuwa ikiyapanga kuwafanyia wananchi. Lakini watazamaji, kwanza kabla sijawekea hii video, ningependa kuwaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
In the progress of our country. Tumekubaliana vile vile ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, we must work together. We must hold hands together. And I want to give you my assurance as the party leader of UDA and the leader of Kenya Kwanza that the commitment we made to ODM to work together is not going to be a working together to compete against one another. We are going to collaborate, we are going to partner, we are going to work together. There is a greater benefit in us collaborating than in competition that leads to individual success. The greater gain of the unity of the nation is way bigger than the success of individual politicians. So, mimi I want to give you my assurance as the people of Migori. Wanachama wa ODM wajue ya kwamba hii serikali ni yao, kama vile watu wa UDA hii serikali ni yao, na wale wengine hii serikali ni yao. Tumekubaliana jameni? In any case, si mimi ndio nilikuwa deputy party leader ya ODM? Alafu si ndio? So hakuna mahali tutapitana, tutashirikiana, tutakubaliana ya kwamba tutatembea pamoja kwa njia hii. Mimi nataka niwaulize wananchi wote wa taifa letu la Kenya, lawlessness, violence cannot be part of our culture. We have our country to protect. Stability, peace, and unity of the nation is a major ingredient in matters development and matters growing the economy. Nimeambia watu wote ya kwamba serikali itahakikisha ya kwamba we protect the property, the lives of every citizen. Juzi tumepata matatizo makubwa tukampoteza mbunge wetu Bwana Ong'ondo Were. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kasipul na watu wa Homa Bay, wale waliofanya jambo hilo na kumuua huyo mjumbe, we will get them. They will not succeed. They will have nowhere to hide. We will go after them and we will go after their collaborators mpaka tuhakikishe ya kwamba kitendo kama hicho hakifanyiki tena katika taifa letu la Kenya. So we are going to work together. Kuna watu wanaleta insecurity, watu wanaiba ng'ombe, watu wanafanya nini, uhalifu. Those are the people who are taking our country backwards. We want to move forward as a nation. Mimi nataka niwaulize viongozi wetu wote kwa kazi hii ambayo tumekubaliana tunasonga mbele, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja ili tuweze kufikia malengo ya umoja wetu na maendeleo ya taifa letu. Hapa kwenu kuna stadium ambayo iko hapo, nimeshuka pale. Mnajua saa hizi tunakamilisha stadium ya Homa Bay. Hii yenu hii tumeshakubaliana. Huyu gavana alikuja na hao wabunge na tumekubaliana hii stadium yenu tutawapatia milioni 700 kujenga stadium ya kisasa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kumsikiza William Samoei Ruto ametuma ujumbe kwa Wakenya pamoja na wanachama wa ODM waendelee kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu broad based government ilitengenezwa ili iwafanyie wananchi kazi. Lakini ukiangalia mapokezi ya William Samoei Ruto kule Migori County siku ya leo, ni mapokezi ambayo hayakuwa yanafurahisha, ni mapokezi ambayo hayakuwa na viongozi wakubwa kutoka kwenye upande wa ODM. Hata wananchi hawakuwa wengi ukilinganisha na vile ambavyo wananchi walijitokeza kumlaki Fred Matiang'i wakati alifanya ziara yake ya kisiasa kule Kisii County. Bado William Samoei Ruto ako na kibarua ili kuhakikisha kwamba hawa viongozi wote wanakubali kukaa meza moja na yeye katika broad based government na kuendelea kumsupport, kumsaidia kutekeleza hizi ajenda zake ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, mambo yako hivyo. Kuna tofauti kubwa ambazo zinazidi kushuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na chama cha ODM, ambapo viongozi wakubwa wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha ODM huyu Gladys Wanga wanaikashifu sana serikali ya Kenya Kwanza. James Orengo, Anyang' Nyong'o, Edwin Sifuna, hao wote ni viongozi ambao wamekataa kata kata kufanya kazi na broad based government. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended ama kuwafikia watazamaji wengi zaidi.